Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu na si mwingine bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hasa hizi zimekujia hizi benchi, mmeleta mabenchi kibao, sijui atakalia nani.
Kwanza mashehe ni za mashehe hao.
Washapata mahali pa kukaa wale pale, hawaondoki tena, wako kwa raha zao. Wakuuliza maswali ni kule kule ndio kule. Hebu chukua kipaza sauti baba. Baba, chukua hizo kipaza sauti.
Naam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari ya nyumbani?
Nashukuru sijui.
Uko mzima?
Nashukuru.
Sasa ulikuwa unataka kujua kuhusiana na Baba Adam na Mama Hawa,
Walifikishwa wapi?
yaani kufikishwa vipi? Yani
Yaani kuletwa hapa duniani kontinenti gani?
mimi sijui. La adri nisfi ilmi, kusema sijui ni nusu ya elimu, ya kwamba wao Mungu alipowashukisha aliwashukisha wapi? Manake siku kipindi hicho kulikuwa hakuna mainchi, ilikuwa ni ardhi tupu, binadamu wenyewe hawajakuja. Sasa wao ndio wa kwanza, atakwambia wameshuka wapi? Umenielewa baba?
Nikuelewa?
Wao ndio wa kwanza. Ila katika mafundisho tunayopata, mafundisho wanazuoni wanasema Baba Adam alishukishwa kule Babylon. Babylon ni Iraki kwa sasa. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Hiyo ndio mafuhumu ya wanazuoni wanapotueleza, ila sijaingia kwa undani nikajua. Na kuteremka kwa Baba Adam na Mama Hawa hawakushuka mahali moja kwa walishuka kila mtu na sehemu yake, wakatafutana wakakutana. Umeelewana vizuri?
Nakuona
Kwa hiyo ile specific place ndio sijui ni wapi. Ile tunaambiwa washukishwa Babylon, ambayo Babylon kwa sasa ndiyo Iraki. Mmenifahamu? Alafu kuna ziada.
kidogo. Ongezea hapo, nauliza hivi, Adam na Hawa pengine walishuka kama watu weupe, eh? Kwa mfano kwa rangi nyeupe. Sasa kwa mfano kama walishuka kama rangi nyeupe, hawa weusi walitoka wapi? Wekundu walitoka wapi? Tungekuwa sote tuko weupe.
Swali zuri ya kwamba huyu Baba Adam na Mama Hawa walikuwa rangi gani? Unajua ukisema watu weupe ni kama unajua walikuwa walishuka wakiwa weupe. Hey. Wewe ungesema tu walikuwa rangi gani? Maanake hivi sasa kuna rangi tofauti tofauti nyingi sana. Kuna weusi, kuna weupe, kuna wekundu. Weupe wako, weupe kabisa, ukimwona mtu ni mweupe, labda atakuwa rangi nyekundu nyekundu kidogo, kwa sababu labda pengine jua limemchoma choma, ametoka wekundu mahali, lakini weupe kabisa wapo. Umenielewa? Lakini asili sasa, tutafute asili ya Baba Adam na Mama Hawa. Tumeelewana baba? Hebu sikiza Mwenyezi Mungu anasemaje katika kitabu cha Qur'ani sura ya 15 aya yake na 27.
15:27.
Naam.
15 kitabu ni cha Qur'an 15:27 tumefika.
Hebu anzia hapo juu 26 ndio upate uondo, 27 inaenda kwa wale viumbe wengine. Soma.
Inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Na
Bismillahir rahmanir rahim.
sawa.
Na bila shaka, na bila shaka Mola wako yeye ndiye atakayewakusanya.
Na bila shaka unasoma ngapi wewe?
15:25 mwalimu nashuka.
Nimekwambia 26.
Na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu
Na tulimwomba mwanadamu kwa udongo mkavu. Huyo ndio Baba Adamu. Tulimuumba mwanadamu katika udongo mkavu. Endelea.
unaotoa
Matope mwenyewe yanakuwa yako rangi gani?
Naam.
Mpatie arudie kidogo ndio usikie vizuri hapo. Rudia andiko.
Narudia andiko. Inasema, na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti unapogongwa,
Naam, na tulimuumba mwanadamu katika udongo mkavu unapogongwa. Endelea.
unaotokana na matope meusi ya kuvunda.
Ndiyo, mpatie. Kumbe matope yenyewe ni rangi gani?
Meusi.
Meusi.
Naam.
Kwa hiyo matope yakitengenezwa akiwa meusi yanaweza geuka akawa meupe?
Ni awe meusi.
Yanaweza akabadilika akawa meupe?
Haiwezi.
Haiwezi. Kwa hiyo baba Adam baada ya kuumbwa, yani baada ya kutengenezwa ule mchanga, Mungu, unajua Mwenyezi Mungu aliwatuma malaika.
Naam.
Unaelewa eh?
Naam.
Wakati kabla hajaanza kumuumba Adam aliwaambia malaika, inni jailun fil ardi khalifa, mimi nataka nilete kiongozi mwingine katika dunia. Malaika wakamuuliza Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, yani Mungu anataka tena kuleta kiumbe mwingine atakayefanya ufisadi amwage damu katika ardhi ya nini?
Naam.
Mwenyezi Mungu akamwambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninafanya msipokijua nyie. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajua viumbe binadamu wako sampuli gani. Na kwa nini Mungu, kwa nini malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba ya nini ulete kiumbe mwingine mwenye ataleta ufisadi? Ni kwa sababu waliotangulia dunia hii kuishi walikuwa ni majini. Umenielewa mzee?
Nakuelewa.
Majini ndio walianza kuishi kwa hii dunia hii, wakaja wakafanya ufisadi mkubwa sana mpaka Mungu akakasirika.
Naam.
Mwenyezi Mungu alipokasirika akaamua kuwaangamiza.
Naam.
Aliwaangamiza majini, lakini katika kuangamiza majini kuna wale kidogo walikuwa na muabudu Mwenyezi Mungu, wakachukuliwa wakafichwa katika mapango.
Naam.
Ndio maana mpaka leo kwenye mapango wako majini wanaishi kule. Umenielewa vizuri?
Naam.
Kwa hiyo wakafichwa kule kwenye mapango, baadhi yao wale ambao wanamwabudu abudu Mwenyezi Mungu, wale ambao hawamwasiasi. Umenielewa?
Nakuelewa.
Kisha mmoja katika wao ni Ibilisi. Sasa Ibilisi ndiye alionekana yeye ni mzuri kuliko wote, akachukuliwa na malaika wakaenda naye kukaa kule kwenye janna, kwenye paradiso.
Naam.
Umenielewa vizuri?
Kuelewa.
Sasa wakati Mwenyezi Mungu alipowaambia malaika, mimi nataka kuumba kiumbe mwingine, ndio wakamwambia, Mwenyezi Mungu, tunakuabudu, tunakuomba, tunakusabe, tunakutukuza, ya nini ulete kiumbe mwingine atakayefanya ufisadi kama yule mwingine?
Naam.
Unaona bwana? Sasa ndio Mwenyezi Mungu akamwambia, mimi najua ninachokifanya. Umenifahamu eh?
Naam.
Sasa baba Adam alipoumbwa ni Mwenyezi Mungu aliagiza malaika walikuja duniani wakachukua mchanga katika dunia hii, wakachukua mchanga wakaenda wakampelekea Mwenyezi Mungu, akautengeneza baba Adam, udongo ukatengenezwa ukawa mtu. Umeelewa vizuri?
Au mtu mweusi.
Wakati alipotengenezwa baba Adam ilikuwa kabla hajawekwa roho, alikuwa ni udongo tu, udongo tu, ukiangalia ni mtu lakini ni udongo mweusi kabisa, tena mweusi ukiugonga unatoa sauti, wakati ukiugonga hivi unatoa sauti.
Mweusi.
Umeelewa vizuri? Lakini yule alikuwa ni mtu wakati hajawekwa roho.
Nakuelewa. Naam.
Na Mungu akasema matope yaliyovunda. Ndiyo maana saa hii binadamu sawa, wacha kufa, binadamu akikaa baada ya masaa fulani, tena akiwa ametoka jasho, umeelewa vizuri?
Naam. Naam.
Asipooga huyo mtu asubuhi, ukimkaribia unasikia harufu nyingine ya ajabu.
Naam.
Unajua kwa sababu asili ya mwanadamu ametoka katika udongo, udongo mweusi wenye kutoa sauti uliovunda. Kwa hiyo ile harufu ni ile original man alipoumbwa nayo baba Adam alayhi salam.
Naam.
Mnafahamiana vizuri? Adam alikuwa ni mtu mweusi. Mama Hawa sasa tuje tushajua Adam rangi yake. Mama Hawa aliumbwa mwanamke mweupe. Umeelewa vizuri?
Kwa nini ikapatikana weupe kwa mama Hawa wakati Mwenyezi Mungu alipotoa mbavu?
Kwa mtu mweusi.
Mbavu ukiitoa inakuwa nyeusi,
Kuwa nyeupe,
nyeupe na damdamu vile, si ndio?
Naam,
Ndio maana wakapatikana hawa mabinti, akapatikana mama Hawa. Na ukitaka kujua ukweli wa Mwenyezi Mungu angalia miujiza yake sasa.
naam,
Adam alikuwa mtu mweusi, Hawa alikuwa mweupe. Umeelewa vizuri?
naam,
Saa hii tunavyoishi maisha yetu haya, akitokea mtu mweusi na mtu mweupe wakiwa ni wenye kuoana, hawa watu wawili wakizaa mtoto, wanaweza toa mtoto mweusi na wakazaa mtoto mweupe.
naam, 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 naam,
Umeelewa vizuri?
naam.
Watu weupe wanatoa mtoto mweupe, watu wawili weusi wanatoa mtoto mweusi. Ila sasa miujiza inakujia hapa, mtu mweusi na mweusi wanaweza toa mtoto mweupe. Umeelewa vizuri?
Nasemekana na albino ile
Lakini si anatoka mtu mweupe, iwe ni albino iwe ni sampuli gani, lakini anaitwa mtu
anatoka ndio mweupe,
mweupe. Lakini wewe ushai kuona mzungu na mzungu anatoa mtu mweusi?
sijaona.
Haipo, haipatikani, mpango wa kupatikana haupo, kwa sababu mweupe na mweupe hawezi kutoa mtu mweusi, lakini mweusi na mweusi wanatoa mtu mweupe. Hiyo ni miujiza ya Mwenyezi Mungu na haulizi anachofanya. Umeelewa vizuri?
Naam.
Kwa hiyo mama Hawa alikuwa ni mtu mweupe, Adam alikuwa mtu mweusi. Sasa ndiyo kikapatikana kizazi cha watu weusi na kizazi cha watu weupe.
Swali langu la mwisho
Uliza baba.
sasa, kuna kitu kimoja ambacho kinanisumbua akili kidogo. Wake sote tu binadamu, lakini sasa unaonyesha kwamba kulikuwa na mgao ambao wengine wakapata kitu kidogo, wengine wakapata kingi, kwa sababu utakuta wale wenzetu ambao ni weupe wako Saudia kule, wako pahali jangwani, lakini ndio wenye mapato zaidi kuliko sisi weusi ambao tuko hapa.
Naam. Hai. Kwa hiyo unataka hiyo sasa ni sawasawa na kumlaumu Mungu, umwambie kwa nini nimepatikana kwa watu weusi hali ya kwamba sijapatikana kwa watu weupe.
Sio hivyo. Mimi nauliza kulitendekaje mpaka wengine huku wakawa
Unataka kujua kwa nini wale wakapata sana kuliko sisi?
wale wakapata sana kuliko sisi?
Ni kwa sababu wao manabii walitokea kule kwao sana. Mpe huyo usikize Qur'ani inasema, Qur'ani sura ya 3 aya yake 33.
3:30
Swali zuri sana. Bana.
3:33
Kwa nini wapate wao sana kuliko sisi? Yaani ndio maana kuna watu wanachora lakini binadamu wanatisha. Kuna watu wanachora Mungu mweupe, wanachora malaika weupe, alafu wanachora mtu mweusi, ni mtu anamkia ana pembe, alafu anakuambia huyu ni ibilisi, huyu mtu mweupe. Astaghfirullah. Wanatufananisha. Na ndio maana ukienda huyu mzee yuko sawa. Anachozungumza ni kweli kabisa. Kwa nini ukitoka hapa ukienda nje katika nchi walioendelea utakuta barabarani kuna zile alama wamechora red, wanachora black, white ili kuonyesha hapa ni mahali wanapita watu. Huku kwetu zile alama unajua wanazitaje? Wanaita zebra crossing. Maana yake hawa ni zebra wanapita. Lakini ukienda kule kwao hawaiti zebra, wanaita pedestrian crossing. Yaani pedestrian kwa wao wanajitukuza kweli kweli, lakini kwenu ni zebra crossing. Hawa wanapita hapa ni zebra, sio binadamu. Astaghfirullah. Soma hiyo mwalimu.
Inasema,
Mzee anapatia, lakini hiyo ni katika mipango ya Mungu.
a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua baba Adam, endelea, na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani.
na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani Baba yake Musa
Na kizazi cha Imrani baba yake Musa aliye ndiyo
na Imrani mwingine aliye baba yake Mariam, juu ya walimwengu wote wa zama zao.
Unasikia? Hiyo ni juu ya walimwengu wote, walimwengu, binadamu wote wa zama zao. Mungu alikuwa anawaletea manabii kule kule. Unaona bwana? Kwa nini wakabarikiwa zaidi? Kwa sababu kwanza manabii walishuka kule kwao sana sana. Unaona, na nabii akienda mahali anakuwa na baraka nyingi sana. Umenielewa vizuri mzee? Endelea mwalimu. Ehe.
Ni kizazi cha wao kwa wao.
Tena Mwenyezi Mungu anasema hicho ni kizazi cha wao kwa wao. Yaani kikitoka pale kinakwenda nyumba ile, kikitoka nyumba ile kinakwenda kule, kikitoka hakihami hicho. Na wale mabwana, kwa nini Mungu akawapelekea manabii? Siri moja ndiyo hii. Wanapelekewa manabii kwa sababu wale mabwana wale walikuwa na vichwa vigumu sana. Unanifahamu? Kwa mfano katika Biblia tunaelezwa kule Babylon, kule kule Iraki ambapo tunaambiwa baba Adam alishuka kule kule Babylon kule. Baada ya kwamba wameanza kuwa wengi kizazi cha Adam. Sasa wakaanza kufikiria, lakini si kuna Mungu, lakini huya Mungu kwani mipango yake inaendaje? Binadamu hao wale wa kule Babylon wakaona hapa hapana, itabidi sisi tufanye mpango tumfikie huyo Mungu mwenyewe. Kule kule binadamu sasa inakuja sasa, utaona baadaye inakuja kufanyikaje. Basi wakaamua sasa tutafanyeje? Wakakaa pamoja wakazungumza shura, kitu tutafanya bana, itabidi sisi tujenge mnara mrefu sana, mnara mrefu sana mpaka ufike kule kwa Mungu. Basi wakaamua sasa tujenge mnara, wakaamua wakaagiza agiza, nani atakuwa fundi, nani atakuwa hivi, nani mletaji kile. Sasa wakaanza kujenga, wakajenga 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 wakajenga, wanakwenda, aliyoko kule juu anaagiza mtu wa chini, lete hiki, mwingine yule lete hiki. Basi wanaendelea kujenga, wakajenga wakajenga wakajenga. Ilipofika mahali Mwenyezi Mungu akawaangalia akawaona hawa wameanza kuchanganyikiwa hawa. Unaona bwana, ati wanajenga mnara wanifikie mimi Mungu wao. Mungu akasema hapa sasa nawabadilishia kibao. Kitu gani alichobadilisha Mungu? Akawaletea lugha pale pale, wakiwa kwenye ule ule mnara wanajenga, Mungu akawaletea lugha, yaani lugha, kila mtu akampa lugha yake. Sasa Mungu alipowapatia lugha, yule akiagiza kijiko analetewa nyundo, yule akiagiza nyundo analetewa msumari. Wakaona sasa hii ni kazi gani? Potelea mbali huko, wakavurugana, biashara hiyo ikaisha. Katika Biblia inaeleza vizuri, siwezi kusoma maandiko. Hebu soma kidogo labda asikie.
Inasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Naam,
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare kama nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya shoka.
ndiyo, ndiyo, ehe,
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tukifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
ehe, ndiyo, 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 Ndiyo,
Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
ndiyo, ehe,
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja.
ndiyo,
Na hayo ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno walilokusudia kulifanya.
ndiyo, ndiyo,
Haya, na tushuke huko tukachafua usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
ndiyo, ehe. Mungu anasema wacha tuwabadilishie sasa, tuwaletee lugha sasa. Naam, ehe,
Basi Bwana akawatawanya kutoka huko, wakaenda usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake liliitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipochafua lugha ya dunia yote.
Unaona Babeli kule kule Babylon kule kule nilikokuambia, Mungu akawaharibia Biashara ikaishia pale, kila mtu akashika barabara yake. Ndio sasa ikaanza kutokea kabila na mataifa. Sasa yule akienda anazua sehemu yake, yule akienda naye anazua sehemu yake. Umenielewa vizuri? Ampatie mic.
Sasa lingine ni kwamba sisi wanadamu tunashukuru sisi Uislamu umetufikia,
Naam.
lakini kuna watu wengi huko nyuma ambao hawakufikiwa na Uislamu na wakaaga dunia,
Ndio. Ndio.
na kunasemekana kule huo ulikuwa dini ndio uende peponi. Je, wale ambao hata hiyo dini haikuwafikia wataenda wapi?
Sasa iko hivi baba, wao kwa sababu hawakufikiwa na muonyaji, Mungu ataangalia imani zao. Umenielewa vizuri?
Naam.
Walikuwa wanaamini kama Mungu yuko ama hawaamini. Kwa mfano, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoanza kutangaza Uislamu, anawaambia tu watu kul la ilaha illa Allah tuflihun, kubalini muwe Waislamu mfaulu. Hivyo tu alikuwa anawaambia hivyo. Umenielewa vizuri?
Naam.
Kwa hiyo watu walikuwa wanamkubali Nabii Muhammad kama ni mtume wa Mungu, wanakuwa Waislamu. Lakini kipindi hicho ilikuwa swala hakuna, hakuna cha zaka, hakuna cha saumu. Unanifahamu wewe?
Naam.
Kwa hiyo na mtu akifa akiwa tayari ashapata kalima, basi yeye tayari anakuwa amefaulu mbele za Mungu, kwa sababu tayari amepata kilima cha la ilaha illa Allah. Umenielewa baba? Kwa hiyo wale watu ambao hawakufikiwa na maelezo haya ya kuhusiana na dini, basi Mungu atawaangalia imani yao.
Naam.
Imani yao ilikuwa ni kuhusu kumtegemea Mungu ama walikuwa wanaabudu vinyago? Maanake wale wanaabudu vinyago wamewaacha huyo Mungu tayari, Mungu atakwenda kuwaadhibu. Lakini wale walikuwa wanajua kabisa Mungu yuko. Kwa mfano zamani, zama za kale kabisa, mimi nikifungua macho mimi nilikuwa naona watu wakienda baharini kuvua samaki. Umenifahamu vizuri?
Naam.
Ama kwenye ile mito, kulikuwa na mito fulani ambayo watu wanakwenda kuvua samaki kule vijijini. Umenifahamu mzee?
Naam.
Wakenda wakivua samaki, wanapata samaki wengi sana. Kisha kwenye mashamba yao walikuwa na chakula, kila aina ya chakula. Wakivuna sasa kile chakula wanakigawanya, wanachukua baadhi ya chakula, tunaelewana vizuri, wanakiweka pamoja na ile chakula ile samaki waliopata naye kile chakula, labda mahindi, mchele, wanakikusanya mahali moja, kisha wanakwenda pale mtoni.
Naam.
Umenielewa vizuri?
Naam.
Wanasema tunamtolea Mungu wetu sadaka. Umenifahamu eh?
Naam.
Wanaweka kwenye mdau, wanasukuma chombo kile kinakwenda na maji. Wanasema tunamtolea nani? Mungu sadaka, ametupatia riziki na sisi tunatoa sadaka.
Naam.
Kwa hiyo wale walikuwa wanamjua Mungu lakini bado hawajapata mwelekeo. Umenifahamu vizuri?
Naam.
Kwa hiyo siku ya mwisho Mungu anaangalia, je, walikuwa wanamwamini Mungu ama walikuwa wanaamini vinyago?
Mimi naona binadamu yoyote anayezaliwa anajua kuna Mungu.
Kuna wengine hawaamini. Mfano baba,
Kujua sio kupata.
Ndio nasema hivi, kwa mfano ukienda India saa hii, India wako na miungu yao misanamu misanamu, si ndio?
Naam. Naam. Naam.
Na wanaabudu kama hii ndio Mungu kabisa, sanamu sanamu. Yaani kuanzia ni mtoto mdogo anafundishwa huyu sanamu ndio Mungu wako, mpaka amemea ndevu nyeupe anakuambia huyu ndio Mungu.
Naam.
Sasa mtu kama yule mzee, wewe unataka kuniambia kabisa hajui kama Mungu yuko? Si anajua Mungu yuko, lakini yeye katika imani yake anajua Mungu wake ni nani?
Anajua ni ile jiwe.
Ni ile jiwe ama kile kinyago, si ni kweli baba? Sasa mtu kama huyo ndio Mungu anamhitaji.
Okay.
Kibiriti.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naam. Kuna mtu mwingine ana swali kabla sijaendelea?
Ile mzee.
Una swali baba? Leo kuna jambo nataka niwaelezeni. Hebu kaulize swali baba pale. Fanya haraka baba. Fanya haraka.
Fanya haraka mzee. Haya. Naam baba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Nashukuru sana.
Mzima.
Mzima kabisa.
Sawa sawa, asante. Muislamu Mkristo?
Mimi ni Muislamu, nilikuwa Mkristo.
Muislamu. Ulikuwa Mkristo ukasilimu.
Nikasilimu nikaingia msikitini mimi mwenyewe.
Okay. Asante.
Swali langu lasema hivi. Nilikuwa naomba kutoka kwenu nijue huyu Yesu ama Isa alizaliwa tarehe gani?
Naam.
Kwa sababu
Huyu Yesu ama Isa?
Isa ni Kiislamu.
Najua yaani huyu Yesu ndio Isa. Ni kama kusema maji water.
Ni sawa hiyo.
Ni kama kusema house nyumba.
Ni sawa hiyo.
Ni ule ule mtu mmoja. Kwa hiyo unataka kujua kama alizaliwa lini?
Tarehe.
Si ndio hiyo lini?
Kwa sababu hawa wenzetu huwa wanasherehekea tarehe 25 kama kuzaliwa kwa Yesu.
Okay.
Sasa basi, kisomo kiko tofauti. Wewe mwenzangu umesoma zaidi kushinda mimi, kushinda mwingine. Leo hii nilikuwa naomba uniambie tarehe aliyozaliwa Isa bin.
Labda mimi nikuonyeshe jambo fulani ambalo hilo ndio tutapata suluhu wa swali lako.
Nionyeshe bwana. Asante.
Tumeelewana baba?
Naelewana.
Haya, mpatie mwalimu nikuonyeshe katika maandiko. Luka 1:26.
Inasema mwezi wa sita, mwezi wa sita,
Naam. Mwezi wa ngapi? Mpatie kwanza. Mwezi wa sita mzee huo.
Huo ni mwezi
Mwezi wa haya, mpatie aendelee.
sita.
mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Naam. Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. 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 Ni mpatie. Malaika alitumwa na Mungu, sawa?
Sawa.
Alikwenda mpaka kwa Bikira Maria, sawa?
Sawa.
Ili ampatie mtoto, sawa?
Sawa.
Ampatie, endelee.
Malaika akaingia nyumbani kwake, akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Akasemaje? Naam. Ndio. Ndio.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto wa mwanamume.
Tazama, mpatie. Kwa hiyo Mariamu analetewa ujumbe na malaika ya kwamba atabeba nini?
Mimba
Mimba. Mwezi wa ngapi?
wa sita.
Ambayo ndiyo malaika anamjia nani?
Mariamu.
Ili abebe nini?
Mimba.
Mimba. Mwanamke anakaa na mimba miezi ngapi?
9.
9. Tuanze kuhesabu mimi na wewe leo, sawa?
Sawa.
Haya, mwezi wa 6 mpaka uende ufike Disemba, itakuwa ni miezi ngapi hiyo?
6.
Miezi 6. Tunaelewana baba? Miezi ngapi?
6.
6. Kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa Disemba, sawa?
Sawa.
Ili itimie miezi ya kuzaliwa kamili mtoto ni miezi ngapi?
9.
9. Imebakia miezi mingapi?
Mitatu.
3. Kwa hiyo kama ni kuzaliwa, angekuwa ni mwenye kuzaliwa mwezi wa ngapi?
Watatu.
Mwezi wa 3 ambao unaitwaje?
Machi.
March. Tumeelewana vizuri? Kama ni kuzaliwa basi ni mwezi wa March. Tumefahamiana?
Ndio.
Umeelewa sasa?
Nimeshaelewa.
Sasa hiyo siku nyingine mimi sijui, najua hapo vile ilivyoandikwa tumehesabu. Uko na swali lingine?
Sina.
Umeelewa?
Nimeshaelewa.
Kama ni kuzaliwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 3.
Kama ni kuzaliwa nani?
Yesu.
Umeelewa?
Elewa.
Umeridhika?
Nimesharidhika.
Swali lingine?
Sina.
Haya, mpatie huyo. Islamu takbir. Naam, mzee ashaelewa. Kuna mwingine ana swali? Mwingine mwenye swali kabla sijaingia kwenye topic nyingine, mtu mwingine mwenye ana swali yuko?
Haya, haya.
Hakuna eh? Haya, inshallah kama atapatikana mtu mwenye swali aje akae ili aulize swali lake. Naam, inshallah nataka nirudie jambo fulani ambalo jambo hilo niligusia jana kidogo, na ndiyo maana nikawaelezeni jana ya kwamba tumefanya matangazo ya kwamba tutawasaidia watu kupitia dawa ya kisunna na first aid. Tukasema tutawapatia first aid ambayo haina malipo, na dawa yenyewe imetokana wapi? Dawa yenyewe imetokea kupitia mti mmoja wanaoita ashajaratul haizaran, ambao ashajaratul haizaran ikapatikana mti ambao Nabii Musa anatembelea unaitwa Aswa Musa. Ule mti ule ulikuwa na maajabu, ukambomoa Firauni laanatullahi alayhi. Na hiyo dawa ndiyo tukasema watakaokunywa dawa hiyo wenye kuhisi matatizo basi watakuwa ni wenye kusaidika kwa mahali fulani. Na ndiyo jana tukawapatieni, si ni kweli? Alafu mmeleta majibu eh? Mmeleta majibu, mko nayo majibu haya. Sasa